Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema mwenyekiti wa chama chetu, tuna changamoto kubwa mbili katika sekta nzima ya masuala ya uwekezaji. Kwanza ni miundombinu. Miundombinu kwa maana ya barabara. Na kilio chetu kikubwa wana Mufindi na Iringa kwa sasa ni barabara ya Mafinga kwenda Mgololo na pia barabara kutoka Nyororo kwenda pale Mtwango. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii ikijengwa ita speed up sana uchumi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuanzia mvua zitakapoanza utakutana na malori sio chini ya 30 yamepaki kwa wiki nzima yanashindwa kumove. Manake ni nini? Malori haya yakimove yatajaza mafuta. Yakijaza mafuta, serikali itapata fuel levy, itapeleka kwenye huduma nyingine za jamii. Kwa hiyo hichi ni kilio chetu wana Mufindi, wana Iringa kwa ujumla. Lakini changamoto ya pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika uwekezaji, sisi katika Iringa tuna msemo unasema kawo kobita kawo kopiluka, kwamba mkono utoao ndio mkono upokeao, au tunasema life is about give and take. Sasa kwa kweli tunashukuru tuna wawekezaji, lakini ziko changamoto ndani ya uwekezaji. Changamoto mojawapo ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, welfare ya wafanyakazi wanaofanya kazi katika viwanda vingi sio nzuri sana. Malipo wanaolipwa yako kidogo. Haki za wafanyakazi kwa maana ya kwamba likizo zao, NSSF. Nitoe mfano Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwananchi anatoka Changarawe anaenda kufanya kazi Kinyanambo, anatembea kwa mguu, anatakiwa aingie kazini saa 1 asubuhi kutoka saa 12 kwa siku analipwa shilingi 5,000. Siku asiyokuja kazini anakatwa. Akiharibu kifaa kidogo anakatwa mshahara. Akipata matatizo ya kiafya, labda amekatika, ameumia katika utendaji wa kazi, hapati treatment inayotakiwa. Ndio maana ninasema tunapenda wawekezaji, lakini tungefurahi sana kama ingekuwa ni win-win situation, wao wapate na sisi tupate. Ndio ule msemo kawo kobita kawo kopiluka. Lakini changamoto ya pili katika uwekezaji ni swala zima la bei ya magogo kwa wawekezaji wa viwanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, usione makofi haya. Ninapongeza sana serikali ya mkoa na serikali ya wilaya. Wameshaanza kuchukua hatua kwa kukaa na wawekezaji, kwa kukaa na vijana waliojiajiri katika sekta ya misitu. Kuna kitu kinaitwa kipisi, yani ile semitrela ndogo sasa, ambayo bei ilikuwa around 1,400,000, lakini ninapozungumza sasa imeshuka mpaka 900,000. Kuna kitu hapa kinaitwa betting, yani mwekezaji anakuambia 900,000, wewe unasema hapana, 1,000,000, 900,000, basi 950,000. Kwa hiyo ningeomba, pamoja na kuwa tunasema biashara ni uchumi huria, lakini uchumi huria usiokuwa regulated utakuwa uchumi holela. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili na Utalii watusaidie na wanatupa ushirikiano sana, tuje na kitu kama bei elekezi katika masuala mazima ya mazao ya misitu, hasa watu wanaoenda kuuza magogo kwa Wachina.